Ile nyingine iko wapi ya kwenye kibox? Kanichukulia dawa kwenye kibox ile ima. Humo ndani, angalia ndani au hapa. Iko wapi ile dawa?
Kwenye makaratasi.
Kwenye makaratasi, kwenye magazeti.
Mm.
Angalia kwenye magazeti. Hello viewers, I greet you all in the name of God wherever you are according to the time and location. Hey. Yaani hapa ukifika haubanduki. Ukifika hapa ndo umefika, umepaki. Utakachofanya wewe ni kuwaleta wengine, kuwaleta wengine ili waje kujifunza vitu vizuri sana kutoka Testimony Kuku TV. Yes. Yes, yes, yes. Tunaelewana eh? Leo nataka niwape somo. Leo si tumeingiza vifaranga vipya jamani. Nimeongea na nyinyi, tumeingiza vifaranga vipya vya Saso. Kwa hiyo hawa Saso tunatakiwa tuende kwa mahesabu pamoja na nyinyi. Kwa hiyo kwa sababu nataka tuende pamoja na nyinyi, leo nimekuja na hizi dawa ambazo ndio nimezitumia leo siku ya kwanza ya kuwapokea. Kuhesabu kwa upande wa chanjo tutaanza kuhesabu kesho. Ukipokea leo, kesho yake ndo unaanza kuhesabu. Sasa kuhesabu ili kwenda kwenye siku ya saba, yani kesho ndio itakuwa day one, lakini leo ndo tumewapokea. Sawa jamani eh? Nafikiri mnanielewa. Sasa nimekuja na hizi dawa. Ukishawaingiza vifaranga wako, dawa za msingi za kushughulika nazo ni hizi. Hizi mimi ni chaguo langu. Kuna dawa nyingi sana. Yaani kuna dawa nyingi sana. Mimi hizi ni chaguo langu. Kwa sababu ni chaguo langu, ndio maana nimekuletea wewe. Ukipenda na wewe ni vizuri, zinafanya vizuri, hazijawahi kunidisappoint. Leo alipoingia asubuhi, kwanza niliweka majiko ya moto. Mimi situmii balbu kwa sababu balbu wakati mwingine zinapasuka, zikipata moto sana zinapasuka. Kwa hiyo zikipasuka zinaweza kumkuta kuku jichoni au kwenye mgongo au kwenye bawa hivyo. Kwa hiyo situmii sana mimi, situmii balbu, situmii zile heat balbu, natumia majiko ya mkaa. Kwa hiyo nikishatumia majiko yangu yale ya mkaa, nayaandaa nayaweka mle, kunakuwa na joto. Ninapokuja kuwaweka wale, joto linakuwa limeshasambaa mle ndani. Wakitua tu wanaanza kutafuta maji, wanaanza kutafuta chakula. Kwa hiyo namwaga chakula pale chini kama ambavyo nilikuwa nimewaonyesha, naweka na maji yao. Yale maji sasa, maji yale ya kwanza, wanashauri unaweka hii glucose kwanza kwa masaa 2. Unawapa hii glucose kwanza kwa masaa 2, imeandikwa glucochick. Imeandikwa glucochick. Unaiona na vifaranga hapo. Kwa hiyo unaweka hiyo kwa masaa 2. Ukishaweka kwa masaa 2, sijui kitu gani kinanisumbua hapo. Ukishaweka kwa masaa 2 wamekunywa, yani kuondoa ule uchovu na nini, unayatoa yale maji unamwaga, unachanganya dawa hizi hapa. Lakini mimi leo kwa sababu nilikuwa nawahi kazini, nilichoamua nikaweka hii kwa sababu zote ni chakula, hazidhuriani. Zipo dawa ambazo huruhusi kuchanganya. Kuna dawa ambazo unawapa peke yake tu, huruhusi kuchanganya. Lakini kuna dawa nyingine unaruhusiwa kuchanganya. Kwa hiyo mimi nimechanganya hizi zote tatu kwa sababu nilikuwa najua naweka alafu naenda kazini. Sitaki kuachia watoto na wale vifaranga ni wapya, ni wadogo, wasije wakanichanganyia manini, wakanichanganyia madesa. Kwa hiyo nilichofanya nikaweka hii glucose, nikaweka hii Trifarm ambayo inaitwa Trimazine au Trimafarm. Alafu nikaweka na hii hapa. Hii bwana the best kwangu mimi, inaitwa Amitoto. Utaiona hapa imeandikwa Amitoto. Hii mimi ndo ninayowapaga vifaranga wangu, inafanya vizuri sana. Na kwa antibiotic za kawaida kabisa mimi ndo nawapa hii. Ambapo watoto wanapozaliwa wanasema yale mayai yanaweza kawa yametagwa na kuku wenye magonjwa, wenye nini. Kwa hiyo ili kuepuka wale watoto kupata magonjwa ya tumbo mapema, unawapa antibiotic mapema kabisa kwa muda wa siku 5. Hii Amitoto unaweza ukaendelea tu kuwapa daily, unawapa bila kuhesabu siku. Lakini hii antibiotic unawapa kwa muda wa siku 5 ndio dozi. Ikipita siku 5 unaendelea na antibiotic. Alafu unawaangalia sasa kinyesi, unachunguza. Kama kinyesi kiko vizuri unaendelea kikavu. Lakini kama kinyesi kinakuharisha nini, lazima uendelee na hii. Au unatafuta antibiotic nyingine, ziko nyingi, lakini mimi natumia hii. Kuku wangu wote maelfu ninaofuga wanatumia hii. Na hivi nimeingiza vifaranga na hizi ni mpya ndo nimezifungua. Kwa hiyo kuna hii Glucochick ndo unawaweka. Wanapoingia tu unawapa maji masaa 2. Hata akizidi matatu, na ndio maana niona hakuna haja ya kutenganisha dawa mimi binafsi. Lakini wanashauri unaweka hii kwanza peke yake, unawapa masaa 2, unatoa, unachanganya hizi antibiotic na vitamin ili kwamba kuku wako uwe na uhakika na uweze kucontrol death.
Magonjwa mengine vifaranga wanakuja nayo. Kwa hiyo wewe mwenyewe usipokuwa makini na mjanja, unaweza kuanza kuokota vifo, ukakutana na vifo mapema sana. Na mimi nakwambia, yani saizi nimesahau kama kuna kuwaga na vifo vya vifaranga, kwa sababu niko very smart, niko makini mno kwa ajili ya kuwafuatilia. Kwa hiyo na wewe nakuja kukuonyesha hizi ndo siri ya mafanikio yangu, ndizo ambazo mimi ninazitumia. Hii inaitwa Amin Toto na hii inaitwa Trimafam au Trimazine. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa sababu nawapenda sana, lakini nyinyi hamsubscribe jamani, naomba usisahau kusubscribe, subscribe, comment hapo chini, share, uniambie wewe unapenda kutumia dawa gani kama tayari umekwisha kuanza kufuga, kwa sababu tayari nishapokea wanafunzi wengi wanaotaka kufuga na wengine nikawa nimewapa mawasiliano ya makampuni ambayo yanasambaza vifaranga, tayari wameanza kupokea vifaranga. Uniambie wewe hapo kwenye comment, wewe huwa unaweka dawa ipi kwenye vifaranga wako? Utaratibu wako wa kuwapokea hao vifaranga wewe upoje? Je, unapata changamoto gani katika kuwapokea vifaranga wako? Je, una control vipi vifo kwa vifaranga wako? Je, vifaranga wako wanakufa? Kama wanakufa, basi majibu ndo haya: kuwa msafi kwenye vyombo, maji yawe safi, vyombo vya maji viwe safi, vyombo vya chakula viwe safi, lakini lazima uwape hizi dawa mapema kabla hawajaanza kuugua. Kuku akishaanza kuugua, hasa kifaranga, kuna kupona au kufa. Kupona sio rahisi sana, uta struggle. Lakini ukizuia, unajua tena prevention is better than cure. Kwa hiyo ni vizuri ukazuia. Mimi huwa nazuia na ndio maana sipati sana hizo death. Sawa jamani, kwa sababu nawapenda. Hapa sasa nimemaliza na nyinyi, nitaka niwaonyeshe hizi chanjo. Sasa tutaenda kesho, tunahesabu siku ya kwanza Jumanne. Kwa hiyo Jumanne ijayo ndio tunawapa Newcastle chanjo yetu ya kwanza. Hizi ni dawa tu za maisha ya hapa katikati. Chanjo tunaanza kuweka siku ya 7 ambayo itakuwa Jumanne, alafu Jumanne tena itakayofuata Gumboro. Kwa hiyo Jumanne hii itakayofuata kesho, siku ya kwanza itakapofika siku ya 7 ambayo ni Jumanne ijayo, tutawapa Newcastle. Tukimaliza hiyo Newcastle siku ya 14 ambayo itakuwa Jumanne itakayofuata tena tutawapa Gumboro. Tukimaliza tutawapa tena Newcastle, hivyo hivyo saba saba, hivyo hivyo saba saba, mpaka tukamaliza mwezi mzima. Tunamaliza chanjo na tunamalizia na ile ya mwisho ya ndui. Baada ya hapo mwendo mdundo tu, mwendo mdundo tu, ni chakula na kuendelea. Sawa wapenzi, nawapenda sana. Naomba usisahau kusubscribe. Tafadhali usisahau kusubscribe. Naomba chonde chonde chonde, niko chini ya miguu yenu jamani wapendwa. Unajua, yani kuupload hizi video sio chini ya 10,000 video moja. Kwa hiyo mi yani najitoa yani at least channel yangu ikue, niwape watu elimu, niwaletee watu vitu vizuri vitakavyowasaidia. Na nyinyi mnisaidie hata kusubscribe jamani, tafadhali nawaomba jamani, nawaomba mnisaidie kusubscribe. Uliza maswali yote mimi nakujibu. Mimi huwa sikai bila kumjibu mtu. Ukiomba namba nakwambia scroll down, kuna namba zangu zote ya Airtel na ya Voda. Airtel ndio yenye WhatsApp. Kwa hiyo tunaweza tukawasiliana hata kwa WhatsApp, lakini ukiuliza swali mimi nakujibu, na all over natumia fedha. Kuweka bando, kuupload, natumia fedha. Kwa sababu ni kitu nimepewa kusema kwa watu, ni kitu nimepewa kuwasaidia watu. So na wewe unisaidie tu kwa kusubscribe tafadhali. Ninawapenda sana. Kama una maswali yoyote tuwasiliane, usisahau kusubscribe. Na kama wewe ni mgeni, karibu sana. Hapa ndo mahali pa kujifunza ufugaji wa kuku. Lakini kama wewe tuko pamoja toka mwanzo, tuendelee. Nina appreciate na ninafurahia uwepo wenu. Tuendelee kuwasiliana, tuendelee kufundishana. Sio vitu kila kitu nitajua, kuna vingine sijui, wewe unaweza ukanielekeza. Na mimi napenda kujifunza kwa sababu kila siku tunasoma, kila siku tunajifunza. Nawapenda sana na Mungu awabariki sana. Ciao.